Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila maula wa ba'd. Mudir Sheikh Samir ambaye ndiyo mwenye hafla hii, shekhe wetu aliotukusanya Sheikh Shaban Mbwera, shekhe wetu Yusuf Kidago, shekhe wetu Sheikh Hamis ambaye ni shekhe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Hamas shekhe wa wilaya hii ya Mkuranga, ndugu yetu Waziri Ulega, Muharram Mziwanda shekhe wetu, shekhe wetu Ali Mbwera na wengineo wote. Maana mashekhe hapa tukianza kutaja kama ninavyosemaga siku zote inakuwa Ahlul Badri, tafika asubuhi hapa. Kwa hivyo itifaki imezingatiwa kama wanavyosema watu wa siasa. Nukta zangu mbili tu, mimi si mzungumzaji, maneno ni yale walioyasema mashekhe zetu, tuyazingatie sana. Nukta ya kwanza ni salamu tu kutoka kwa mufti ambaye kwamba Shekhe Mbwera alimwalika afike hapa, lakini kwa bahati amepatwa na safari. Nasema kwa bahati, bahati haiwi mbaya kwa lugha ya Kiswahili. Ukishasema bahati, neno mbaya linakuwa inaingiaje? Kwa hivyo kwa bahati mufti amepatwa na safari, amekwenda Saudia. Kwa hivyo mimi kama mwakilishi nakupa habari hizo. Kwa hivyo yeye yupo pamoja na sisi kwa moyo. La yadhuru lbudu idha taqarabatil qulubu, umbali haudhuru nyoyo zikiwa zimekaribiana. Kwa hivyo mufti tunaye. Hizo ndo salamu za mufti, hilo ni la kwanza. Ama la pili, nukta ya pili imegawanyika A B. A, mmong'onyoko wa maadili unachangiwa kutopeleka vijana madrasa, kwa sababu ndo kwenye maadili yaliyokuwa mazuri. Sasa hivi serikali kama mlivyosikia, wanajaribu kutayarisha mtaala wa dini uliotungwa na watu wasiojulikana. Kwa hivyo hata Petro sasa hivi anaweza kufundisha dini ya Kiislamu ule mtaala ukimalizika. Hiyo ndo hatari kubwa zaidi, inakuja tamatul kubra. Tunafanyaje? Kwa sababu mitaala ya dini inatakiwa wataalamu wa dini kama wa Kiislamu, mashekhe, wataalamu ndio waandike huo mtaala. Sasa hivi itakuwa upo tu, kwa hivyo mwalimu yoyote anaweza akaufundisha, hakusomea lakini kaukuta, haujulikani chanzo chake ni wapi. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi, vinginevyo tutaishi na watu ambao kwamba wasiokuwa na maadili. B, Qur'ani imetajwa mifano ya mbwa mwe, mifano ya mbwa, na anapotajwa mbwa sio mbwa. Wewe unaona katajwa mbwa, lakini sio mbwa, mwanadamu. Mathaluhu kamathali lkalbi intahmila alaihi yalhath wa intatrukuhu yalhath, sio mbwa yule. Wewe unaona kwa sura ya nje mbwa. Sasa nasema hivi, mbwa, si nyote mnamjua mbwa? Anabweka kwa mambo mawili tu. Mbwa ukimkuta anabweka kwa mambo mawili au kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ukimuumiza anabweka ili umuonee huruma. Sababu ya pili, huwa anabweka tu bila sababu, ujue kwamba yeye ni mbwa. Sijui mnanielewa jamaa, mnanielewa? Sababu ya pili, mbwa huwa anabweka ili ujue kwamba mimi ni mbwa nipo, ujue kwamba yeye ni mbwa alafu yupo. Hii haihitaji kumuonea huruma, unamwacha kama alivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.